Bwana apewe sifa.
Amen.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 ni mstari ambao kila mtu anauzoea, anaufahamu, lakini naamini kuna mtu mmoja itamponya siku ya leo. Amen.
Amen.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, locust, na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Amen. Sio nililolituma, nililoliamuru lije. Bwana apewe sifa. I allowed it to come. Anasema nanyi mtakula chakula tele na kushiba, mtalimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayari kamwe. Amen. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, ya kuwa mimi ndiye Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatayari kamwe. Bwana apewe sifa. Anasema nami nitawarejeshea ninyi miaka iliyoliwa na nini? Na nzige. Nahitaji nielezee habari za nzige kidogo. Praise God.
Amen.
Miaka iliyoliwa na nini? Sasa nzige, uchukue nzige uilete katika ulimwengu wa roho. Amen.
Amen.
Katika maana halisi ya kiroho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nzige, tunapoongelea nzige, si hao wadudu ambao ni nzige wanapaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini nzige wametumika katika context ya dunia ili kuonesha uharibifu ambao unaweza kumpata katika mtu katika ulimwengu wa roho. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nzige ni attack, ni mashambulio au mapigo ambayo mtu yanaweza kumpata ghafla. You get my point?
Amen.
Kwa hiyo nzige katika ulimwengu wa roho inawakisha spirit au roho inaweza kumshambulia mtu ghafla. Kwa hiyo kuna mapigo ya ghafla. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa anatembea akapata ajali akafa. Hiyo katika ulimwengu wa roho ni ataki ya nzige. Unasikia chongea?
Amen.
Yaani nzige ni attack, ni shambulio inayompata mtu nini? Ghafla. Praise God.
Amen.
Kwa hiyo mtu anaingia ofisini ghafla, from nowhere anapata ballistic, anapata attack ya lusi, anapata attack, anaparalyze ghafla. Hiyo ni attack ya roho ya nzige. Amen. Kwa hiyo kuna katika ulimwengu wa roho kuna four dimension, kuna dimension nne za attack.
Amen.
Kuna attack ya palale, attack ya nzige, ya madumadu na nini? Na tunutu. Praise God.
Amen.
Kwa hiyo ukipokea attack ya nzige ni attack inayopata mtu nini? Ghafla. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa mfano, unaweza kuwa na milioni zako 10, 20. Amen.
Amen.
You get the point?
Oh yes.
Akaja mwizi from nowhere akakuibia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Au ukatarajia kupoteza milioni 5, 10. Ghafla unaibiwa, unapoteza hiyo hela ghafla. Hiyo ni ataki ya nini? Ya nzige. Kwa mtanielewa hapa? Kwa kuna watu hapa mlisha kupata ataki za nini?
Amen.
Za nzige, au ulisha kuibiwa from nowhere, au kuandaliwa kuibiwa. Kwa hiyo jambo ambalo kupata ghafla, hiyo ni spiritual, ni ataki ya nini? Ya nzige. Kuna watu hapa mna ataki za nzige.
Oh yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sometimes kwenye mahusiano unashangaa mtu anakuandikia barua au SMS kwamba nimekuacha. Bwana apewe sifa. Ghafla unapata ataki ya nini? Ya ghafla. Hiyo ni roho ya nini? Ya nzige. Bwana apewe sifa. Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kuna ataki ya nzige.
Amen. Bwana Yesu, kuna hataki ya nzige.
Bwana apewe sifa. You get my point?
Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna watu hapa miaka yenu imeliwa nini? Na nzige. Yaani umepata ataki za ghafla za nzige. Uko kazini from nowhere, unashangaa unafukuzwa kazini ghafla. Amen.
Amen.
Ataki za nini? Za nzige. Unaendesha gari lako linagongwa ghafla, unapata ajali. Ni ataki ya nini? Ya nzige. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa Bwana Yesu, leo miaka yote iliyoliwa na nzige itarejeshwa.
Bwana Yesu, leo miaka yote iliyoliwa na nzige itarejeshwa.
Anasema nami nitarudishia miaka iliyoliwa na nini? Na nzige. Bwana apewe sifa.
Amen.
Then anakuja palale. Mwambie mwenzako palale.
Parare.
Parale.
Parare.
Unajua parale? Parale ni attack ya English Bible inamuita cankerworm. Amen. Cankerworm, yani parale ni wadudu ambao Wanajulikana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani they are available, they are there. Wako pale wanajulikana. Amen. Kwa hiyo ni roho ambayo yenyewe inakushambulia taratibu. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Yaani inakushambulia taratibu, yani wanaonekana.
Taratibu.
Amen.
Amen.
Hauwezi kujua impact yake haraka. Amen.
Amen.
Lakini anakula, anakuattack slow slow. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anakutafuna taratibu taratibu. It's like anakutafuna taratibu taratibu. Yaani ni kama mtu anakuwa anatembea, kumbe ndani yake ana ugonjwa, anaenda hospitali, wanamwambia hauna nini, yani unaonekana haumwi.
Ugonjwa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani kabisa unaonekana haumwi, lakini ghafla ukiwa hospitali wanakuambia ana cancer stage 4.
Hauumi.
You get my point?
Amen.
Leo najiuliza, mbona mimi nilikuwa strong? Hii kansa imetoka wapi? Bwana apewe sifa. Ni roho ya palale inakutafuna kidogo kidogo.
Amen.
It's like unafanya biashara, amen, una mtaji wa milioni 5, kila siku unapoteza shilingi 100 100.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Baada ya mwezi mmoja, mwaka, unashangaa biashara imeisha. Unajiuliza hii biashara imeshaishaje?
Oh yes.
You get my point?
Amen.
Hiyo ni attack ya nini? Ya palale.
Ya para.
Unashangaa mbona mimi nafanya mtaji na mtaji wa milioni 10, milioni 5, milioni 1, 100,000, lakini mbona hii hela haiongezeki? Siendelei, sifiki, sivuki, maisha yangu hayasongi. Kumbe kuna palale anakutafuna taratibu taratibu.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Kwa palale anakutafuna taratibu taratibu, na palale siku zote huwa anakula kitu cha juu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anakutafuna taratibu taratibu, ghafla unajikuta umeishiwa au hujui umeishiwa namna gani.
Taratibu. Umeshua.
Listen, niliona mwanamke mmoja ana rafiki yake best friend. Amen.
Amen.
Best friend wanapendana toka wakiwa mabinti, wamekuwa pamoja, kwa hiyo wanashare mambo yao. Huyo binti ameolewa na huyo ameolewa, rafiki yake aliachika. Kwa hiyo wanashare mambo ya familia yake. Kumbe huyo binti anamchukulia mme. Bwana apewe sifa. Yeye bila kufanyaje? Kujua. Anakuja na habari za mume wake, mume wake atoka nje ya ndoa, mume wake hakufai. Kumbe ndiye anafanyaje? Anamchukua. Baada ya siku kadhaa akamchukua moja kwa moja. Kwa hiyo mume akamwacha mke wake, akaanza kuishi na rafiki yake. Leo mama ana mume, mume hata bills, hata matumizi nyumbani alipi tena, amekimbia kwa rafiki yake. Kumbe rafiki yake alikuwa ni palale, ni ataki ya palale, anamtafuta taratibu taratibu.
Oh yes.
Oh my God.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Unaweza kuwa na mtu rafiki yako, bosi, unafanya naye kazi, mnachekeana, mnakula pamoja, kumbe ni palale, anakutafuna taratibu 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 taratibu.
Oh yes. Oh yes.
Mwisho wa siku unashangaa, kumbe ni huyu, sikutegemea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni ataki ya nini?
Yep.
Ya palale. Bwana apewe sifa.
Amen.
Basi palale wako kwenye familia, kwenye koo, kwenye koo nyingi za Kiafrika tuna mapalale wengi. Bwana apewe sifa. Amen. Ni dada yako, shangazi yako, rafiki yako, kumbe ni mchawi wa familia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unakuja kugundua mmeshaisha wote, mmeshakufa wote. Unakuja kugundua watoto wameshakufa, jamaa wamekufa, kumbe ni palale anakutafuna taratibu taratibu.
Taratibu.
Niliona mchungaji mmoja anashuhudia in the church, anasema kwenye kanisani kwao kuna mama mmoja alikuwa ni yeye kila siku anawahi ibada, ana Biblia kubwa. Bwana apewe sifa. All the time anawahi ibada mapema kanisani, ibada ikianza jioni anafika saa 9. Every time akosi nini? Ibada. Then anashangaa kanisa ni miaka 15 halikui, na mama yupo. Bwana apewe sifa. Sasa siku moja wanamwamini mama na mpole msalabu. Anasema siku moja kijana alikuwa anapiga drums, anafanya keyboard. Sasa mama amefika mapema, amekaa kwenye viti yuko peke yake. Huyo mchungaji yuko ofisini kwake na mgeni. Then huyu kijana anapiga keyboard akaona paka ile madhabahu na nini? Kwa ghafla akaona mama yule amechukua maji, amevua nguo, anaosha maziwa kwenye madhabahu. Amen. Anasafisha maziwa kwenye nini? Akashtuka kumwangalia. Mama ageuka akawa paka, akachoma katikati, akapita karibu ya ofisi ya mchungaji. Bwana apewe sifa. Wakamwona ni paka. Yule kijana wa kinanda akamwendea mchungaji, mchungaji mmoja maarufu mnafahamu. Mchungaji tafadhali. Yule mama Anayekuja kanisani nimemwona kawa paka. Wametoka hapa tu pumbavu, oje paka. Lakini wakasema tumeona paka anapita. Paka tumemwona, lakini hawakuamini. Then anavyodai anasema wakaingia kwenye kanisani. Kuja ndani ya kanisani pale, yule mama yupo, wakati wanaingia wamemwacha. Amen. Mchungaji amepita, amekuta kanisani. Ibada imeanza. Washangaa mama sasa atoka nje ndio anaingia wapi? Yule mchungaji akaanza kuona question. Akasema hapana. Akasema mama njoo hapa. Mama, niambie sasa hivi. Wewe umekuwa nini na ukuta kuna maji madhabahuni? Ulikuwa unafanya nini hapa madhabahuni? Vingine na kupeleka kituo fulani cha Mkariakoo maarufu, Bwana apewe sifa. Sema hapa. Sema mama. Wakambana. Akasema kweli paka alikuwa ni mimi. You get the point?
Amen.
Akasema mimi nimekuja kanisani siku zote. Maziwa nilikuwa na washa maziwa, nasema neno la Mungu madhabahuni kama maziwa ni chakula. Kwa na loga ile neno likitoka liwachanganye watu wasielewe chochote, wasije hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo miaka 15 kanisa lina nini?
Halina watu.
Haina watu. Kwa hiyo kumbe ni nzige anakula huduma taratibu taratibu.
Taratibu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Anasema wakamkamata, wakampiga, wakamfukuza. From there ndio kanisa likaanza kukua. You get the point?
Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna nzige anaweza kuwa ni nzige, Bwana apewe sifa.
Amen.
Anakutafuna haujui, unamwona ni mtu mwema mzuri mstaarabu, kumbe ni nzige anakutafuna. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Sema Bwana Yesu, kila nzige anayechezea maisha yangu leo nampiga kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, kila nzige anayechezea maisha leo nampiga kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Madumadu ni mdudu, yeye huwa anadina kiini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anadina nini?
Kiini.
Yaani unashangaa mti umesimama, kumbe neno unatafunwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unadina kiini, unakula sauce. Bwana apewe sifa. Madumadu yeye anakula nini?
So.
Sauce, ile chembe, ile sauce, kama wale nini wale madudumuzi, kifufusi, eh? Kifufusi. Mnajua mkipanda mkilima maharage na mahindi, amen. Nyinyi watu wa Dodoma mnalima, si ndio? Kuna wadudu fulani hivi wale waga awali nini? Awali hindi wanatoboa, Bwana apewe sifa. Wanakwenda wanadina ile nini, amen. Wanakwenda nini? Maharage unayo yamejaa, lakini imetobolewa, yapande uone. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hayo maharage yamebunguliwa, Bwana apewe sifa.
Amen.
Yale wanadina kiini, madumadu wanadina nini? Na kiini, na hawaonekani. Yuko ndani ya harage, utaanza kuona unga kwamba tayari harage imeisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hilo harage haliuziki, halina faida, hata likiliotesha alifanyeje?
Alioti.
Bwana apewe sifa. Kwa wao wenyewe hawajui, wanadina source ni science killer.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa. You get my point?
Amen.
Kwa kuna ataki zina dina kiini, na wakikushambulia wakishakula kiini, hata ufanye biashara huwezi kufanikiwa.
Amen.
Amen. Kuna watu hapa kila mchumba anayekuja anakuacha, unashangaa.
Amen.
Wa kwanza alikuacha, wa pili alikuacha, wa tatu alikuacha, mpaka leo miaka 40 haujaolewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale walikuwa kiini cha ndoa.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Unafanya biashara toka ukiwa binti wa 12, 15, 20. Unafanya biashara leo ya miaka 40 haujawahi kufanikiwa chochote. Walikula kile, waga wanakula na nyota, wanadina nyota ya mtu.
Oh yes.
Praise God.
Amen.
Naongelea mtu hapa.
Amen.
Umehangaika maisha yako yote, hakuna hata kimoja umefanikiwa. Wao wanadina source. Baba sifa.
Amen.
Tunakuona mwili umependeza. Unakuta binti mmoja amependeza, ameweka lipstick, ameweka kucha ndefu, amevaa kiatu kirefu, anajiwekea sijui nini, lakini haolewi. Bwana apewe sifa. Amen. You get my point? I have seen that people. Nimeona hao dada kwa namna ile. Anajilemba, anaweka sijui nini, bleach, eh?
Bleach.
Bleach, praise God. Amen. Lakini kabisa haolewi. Amen. Na kila mwana anayempata anafanyaje?
Amen.
Anamwacha. Anatokea kabinti kamoja ka Ausigel. Niliona kadada kamoja ka Ausigel kutoka Iringa. Praise God. Hallelujah. Kabaya kweli kweli. Praise God. Amen. Kabaya, mwambie kabaya.
Kabaya.
Kana sura mbaya. Bwana, kama unaona mwanamume ana V8. Bwana apewe sifa. Kaza, my God.
Amen.
Kabinti kabaya. Amen. Lakini mama yeye kaoa ana V8 kabaya kafupi kako hivi. Bwana apewe sifa. But kini chake kijaliwa. Amen.
Amen.
Akajabunguliwa.
Oh yes.
Kama uliwa amazing marriage.
Amen.
Akana lipstick, Akana sijui nini bridge, akana chochote, kana nywele za pilipili, lakini kameolewa. And oh my God.
Amen. Jesus.
Praise God.
Amen.
Punga mkono sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo kila yule madumadu anayedili na kiini ataniachia.
Leo kila yule madumadu anayedili na kiini Ataniachia.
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 Praise God.
Amen.
You get my point?
Amen.
Leo shangaa mambo kwa hapo na struggle. Umepambana maisha, una miaka 15, 20, 30, hata nyumba huna. Praise God.
Amen.
Kila kitu kinakufa. Everything, kila kitu kinakufa. Unajiuliza why? Mwanaume uko hapo unapambana maisha, hakuna kitu unafanikiwa. Kumbe kiini kuna madumadu amekwisha kutafuna. Hata ufanye biashara haiendi. Hata ukupe mtaji milioni 3, milioni 1. Kuna watu hapa mna vikoba, mna mikopo ya vikoba. Umekopa, unaipa deni moja ifanye chochote. Jipigie makofi kama uko hapo. Praise God.
Amen.
Unashangaa nimekopa kikoba milioni 1. Nimeweka kwenye biashara ya mahindi, mahindi yamepotea yote. Haijawahi kutokea. Umeamua kufungua mgahawa, unauza siku moja, siku ya pili chakula kirusha nyumbani, mnakula watoto wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Wanakula nini? Kini. Ila mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila madumadu aliyekula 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 maisha yangu ataniachia kwa siku hizi 5.
Kila madumadu aliyekula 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 maisha yangu ataniachia Kwa siku hizi 5.
Ataniachia.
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 Praise God.
Amen.
Madumadu. Anayefuata ni tunutu. Tunutu ni mdudu anatembea slow. Slow slow anatembea hivi. Slow, Bwana apewe sifa.
Amen.
Slow slow. Yaani huwezi kumtambua. Taratibu na mpole. Lakini hatari, Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Anatembea slow.
Slow.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akianza kushambulia hindi, yeye anakuja kumalizia. Yeye anakula hicho kini, anamalizia, anabaki hauna chochote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anatembea slow, kwa lugha nyingine kama mbweha. Unajua mbweha? Unafahamu mbweha? Mbweha mara nyingi anakuja kumalizia mzoga. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Kazi ya tunutu ni kula, ni kumalizia kila ambacho madumadu ameacha. Yeye anakuja kufanyaje?
Kumalizia.
Kumalizia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyo anakuwa the last. Anamalizia kila kitu.
Kitu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio hapo shangaa mtu amepigwa, ameibiwa, hata kuanzia leo biashara hii sifanyi tena. Amen. Ni bora niende kucheza kamari. Amen.
Amen.
Hawa anaamua kwanza kuanzia leo mimi hii ndoa naiacha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuanzia leo sitolewa tena. Kuanzia leo mimi nimekubali kukaa mtaani kucheza nini? Draft. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani maisha yamempiga, anaamua kufuta nini? Bangi. Maisha yamempiga, anaamua kuacha vitu vyote. Bwana apewe sifa.
Amen.
You get my point?
Amen.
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 Au anaugua anaamua sasa ngoja nilale nasubiri kufa. Au mwingine kama anasema it's better me to die. Amen.
Amen.
Anasema sasa mimi kuishi kwa nini? Kwa nini nisife? Anakuja kumaliza, unaona maisha yamekuwa magumu, unaona it's better for you to die. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila roho ya parare, ya madumadu, ya tunutu, ya nzige, iliyokula maisha yangu, hiyo roho iniachie.
Kila roho ya palale, ya madumadu, ya tunutu, ya nzige, iliyokula maisha yangu, iliyo roho iniachie.
Simama juu, sema Bwana Yesu, kila roho ya nzige Hiyo miaka iliyoliwa na nzige itaniachia.
Itaniachia. Hiyo miaka iliyoliwa na nzige Itaniachia.
Praise God.
Amen.
Namalizia dakika moja. Hear me. Juu yake anasema miaka iliyo na nzige itakuachiaje? Joeli 2:18 anasema hivi. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazama nitaleta nafaka. Sema nafaka.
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 Sema nafaka.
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 Hivi Biblia inasema corn, nafaka.
Amen.
Nitaleta nini? Nafaka, divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitowafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anasema kabla ya kuwarudishia miaka, Bwana apewe sifa, iliyoliwa na nzige, kuna mambo matatu lazima niyalete.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kabla ya kuwarudishia miaka iliyoliwa na nini?
Na nzige.
Na nzige, lazima niwaletee mambo mangapi?
Matatu.
Matatu. Ya kwanza Nafaka.
Nafaka, divai, mafuta.
Ya pili divai. Ya tatu, rudia tena.
Nafaka, divai, mafuta.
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 Na mara nyingi vitu hivyo, nafaka, divai na mafuta, ili tupate product lazima tu crush, lazima tu, amen, tuyasage au tuyabine.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitawapa nafaka, divai na mafuta.
Divai, mafuta.
Kwa kabla sijaonyesha miaka iliyoliwa na nzige, amen, lazima niwete nini?
Amen.
Nafaka, divai na nini?
Divai,
Na mafuta.
mafuta.
Nini kazi ya nafaka? Bwana apewe sifa.
Amen.
Nini kazi ya nafaka? Nafaka ni kama nini? Ni kama mahindi, eh?
Maharage,
Kama maharage, mchele, mtama, ngano.
mtama. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mambo haya yote kama ngano, mtama, ni vitu ambavyo tunatoa mkate.
Oh yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapa nafaka, ukisoma ya Biblia nyingine inasema wheat, inaongelea ngano. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inasema nami nitawaletea ngano. Oh my God. Nami nitawaletea nini?
Ngano.
Ngano.
Divai.
Mafuta na nitawaletea ngano, divai na rudia tena.
Divai. Divai. Mafuta.
Ngano, divai na mafuta.
Ngano, divai,
Nitawaletea ngano, divai na ngano inatoa nini?
mafuta.
Mkate. Oh my God. Bread. Mkate. Amen.
Amen.
Divai inatoa mkate. Amini. Ngano inatoa nini?
Mkate.
Mkate.
Divai.
Divai inatoa kinywaji.
Kinywaji.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mafuta. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaposema nitawaletea coin, nitawaletea wheat, nitawaletea ngano.
Ngano.
Ngano maana yake inaproduce mkate. Kabla hajakurejeshea miaka lazima uwe na mkate. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima ndani yake akupe nini? Mkate.
Mkate.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akishakupa mkate anakupa divai.
Divai.
Akishakupa divai anakupa mafuta.
Mafuta.
Oh my God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaposema mkate, Biblia inasema the word of God is the bread.
Oh yes.
Neno la Mungu ni mkate. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno la Mungu ni chakula, ni mkate. Praise God.
Amen. Amen.
Kabla hajakurejeshea miaka, lazima ndani yako uwe umekula mkate, umekula neno la Mungu aliye hai.
Amen.
Praise God. Lazima hapo mkate umekaa ndani yako.
Amen.
The word of God is a bread.
Oh yes.
Praise God.
Amen.
Ukishakula mkate, oh my God.
Ndio.
That's why Yesu alipokuja, alikuja kama neno, alikuja kama chakula.
Oh yes. Amen.
He came Jesus.
Amen.
Alikuja Yesu kama nini? Chakula. Alikuja kama neno.
Amen.
Praise God.
Amen.
Now Yesu alikuja neno, alikuwa ni mkate wa uzima.
Oh yes.
Unapata chakula, unapata neno. Ukishakula chakula, kinachofuata nyuma yake nini? Divai.
Hi.
Anasema divai inaleta kileo. Biblia inasema divai inaashiria Roho Mtakatifu. Oh my God.
Amen.
Msilewe kwa mvinyo, kwa divai, leweni kwa Roho Mtakatifu. Imeandikwa msilewe.
Kwa mvinyo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Baada ya kutokea mkate, Yesu neno, anafuata Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Oh yes.
You get my point?
Amen.
Come daughter, come, come, njoo. Yesu alipokuja alikuwa na wanafunzi wake, akawalisha neno. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akasema msiondoke Jerusalem ili aje juu yenu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Akishakuja Roho Mtakatifu mtapokea nini? Nguvu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Then Yesu akawapa mkate, akaja Roho Mtakatifu akawa juu yao kama divai.
Oh yes. Oh yes.
Baada ya kuwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kujumuisha neno la Mungu ni mafuta.
Oh yes.
Kinachotoka mbele yako ni mafuta. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hayo mafuta yanavunja hook.
Oh yes.
Nanyi anasema hook, nira ya adui itavunjwa kwa kutia nini? Mafuta. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ikishaingia neno ndani yake, amen, akaja Roho Mtakatifu ndani yako, kinachofuata juu yako ni anointing, unakuwa powerful.
Amen. Amen. Oh yes. Oh, amen. Jesus.
Praise God.
Amen.
Akishaingia Roho Mtakatifu neno, akaingia Roho Yesu alisema Roho wa Bwana yuko juu, amenitia nini?
Mtakatifu yangu mafuta.
Akishaingia neno akafuata Roho, kinachofuata ni mafuta.
Amen.
Mafuta kishakuwa juu yako, hakuna nguvu yoyote itakushinda. Hapo miaka iliyoliwa na nzige, oh my God, itarejea.
Amen. Amen. Oh yes.
Praise God.
Amen.
Tunutu itarejea.
Amen.
Yale mambo ambayo yalikuwa hayawezekani yataanza kuwezekana.
Amen.
Yale yalikuwa magumu yatakuwa mepesi.
Amen.
Biashara ambayo ulikuwa huwezi kufanya utaweza kuyafanya. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Why? Kwa sababu mafuta yako juu yako. Sasa utaanza kutembea na upako. Una upako wa biashara, wa kazi, wa ndoa, wa maisha.
Amen. Amen.
All things become possible.
Amen. Jesus.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Leo tuna walokole wanahitaji upako. Hauwezi kupata mafuta, kuna procedure. Lazima upate mkate, upate waini, upate mafuta.
Amen. Amen.
Hapo kila kitu kitavunjika, kila ngome itavunjika, kila oka itavunjika.
Amen. Amen. Amen.
Hapo ndipo miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu itaweza kurejeshwa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ilongo lako jisema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, leo nakula mkate, nitakunywa divai, nitapakwa mafuta, ili miaka yangu iliyoliwa na nzige na tunutu na parare na madumadu irejeshwe, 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 irejeshwe.
Leo nakula mkate, nitakunywa divai, nitapakwa mafuta, ili miaka yangu iliyoliwa na nzige na tunutu na parare na madumadu irejeshwe, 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 irejeshwe.
Amen.
Hear me. Ombo sio kukutana na mtu ambaye amekula neno sawa sawa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu arogeki, afungwi, achawiwi, afanye chochote.
Amen. Oh yes. Amina. Amen.
Ni untouchable, unstoppable, unshakable, undeniable, unfall down.
Amen. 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 Amen.
Praise God.
Amen.
Kutana na watu wengine, usikutana mtu mmoja ambaye amekula neno pia amekunywa divai. Hey my God.
Amen.
Loga rogeki, hangangiwi, fanya chochote, is untouchable, unstoppable, unreachable, unshakable.
Amen. Amen. Oh yes, amina.
Iloko lako jisema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuna jambo linaingia ndani yangu siku ya leo.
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 Naanza kula neno sawa sawa.
Naanza kula neno sawa sawa.
Na kula neno sawa sawa.
Kula neno sawa sawa.
Linakaa ndani yangu.
Linakaa ndani yangu.
Linabadilisha maisha. Linaingia ndani yangu.
Linabadilisha maisha. Linaingia ndani yangu.
Linabadilisha historia. Kuna neno linaingia ndani yangu.
Linabadilisha historia. Neno linaingia ndani yangu.
Pray, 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 pray.
Kuna neno linaingia ndani yangu e Bwana. Kuna neno siku ya leo linaingia ndani yangu, linabadilisha maisha, linabadilisha historia yangu, linabadilisha maisha kwa jina la Yesu Kristo. Neno linaingia ndani yangu, neno linaingia ndani yangu siku ya leo e Bwana, neno linaingia ndani yangu, neno linaingia ndani yangu kubadilisha maisha yangu, kubadilisha historia yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Neno linaingia ndani yangu, neno linaingia ndani yangu kubadilisha historia yangu, kubadilisha historia yangu, kubadilisha historia yangu. Jioni ya leo neno lako Bwana linaingia ndani yangu, linaingia ndani yangu, linaingia ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo, linaingia ndani yangu kubadilisha historia, kubadilisha maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno lako Bwana linaingia ndani yangu jioni ya leo.
In Jesus' name.
Amen.
Ila mkono wako juu. Unahitaji mambo matatu leo yapate.
Oh yes.
Kwenye kongamano hili unahitaji mambo matatu.
Oh yes.
The word, neno la Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Holy Spirit, Roho Mtakatifu.
Jesus. Amina.
Ukishapata neno na Roho Mtakatifu, then mafuta yanakuwa juu yako.
Amina.
Mambo yale ambayo yalikuwa hayawezekani yataanza kuwezekana kwako.
Amina.
Yaliyokuwa magumu yatakuwa mepesi.
Amen.
Utashangaa HIV na kuachia ghafla.
Amen.
Uvimbe unapotea ghafla.
Amen.
Watu wanataka miaka iliyoliwa na nzige na marumaru na irejeshwe. Haiwezi kurejeshwa miaka iliyoliwa na nzige. Lazima uwe na mkate, uwe na divai, uwe na mafuta.
Amina.
Mungu wangu na kujisema Yesu.
Bwana Yesu, nahitaji mkate, nahitaji divai, nahitaji mafuta, ili miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na parare na madumadu iweze kurejea.
Nahitaji mkate, nahitaji divai, nahitaji mafuta, ili miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na parare na madumadu iweze kurejea. Nahitaji mkate, divai na mafuta.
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 Rudia tena,
Nahitaji mkate, divai na mafuta.
rudia tena,
Nahitaji mkate, divai na mafuta.
rudia tena.
Nahitaji mkate, divai na mafuta.
Again.
Nahitaji mkate, divai na mafuta.
Rudia tena.
Nahitaji mkate, divai na mafuta.
Again.
Nahitaji mkate, divai na mafuta.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Sema nahitaji mkate, divai na mafuta.
Nahitaji mkate, divai na mafuta.
Na kuhakikishia kabla tumemaliza kongamano hili, miaka yote iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu leo itarejea, itarejea, itarejea,
Oh yes. Hallelujah. Amina. Amen. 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 In the name of Jesus.